Nikukaribishe katika episodi ya pili ya bonge la burudani safi kabisa wanaita Devil Lover. Na hii hapa ni episodi ya pili ya tunaanzia hapa katika burudani safi kabisa kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Tunaanzia hapa. E bwana, baada ya timbwili la shuleni, baba alimleta mtoto moja kwa moja mpaka nyumbani.
มันนี่
Alipomfikisha tu kaambia, shetani mkubwa we, pumbavu kabisa, mjinga we. Eh?
ไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่
Sasa ni hivi, ushetani wako na upumbavu wako wote utaufanyia hapa ndani, sawa? Se. Bwana mdogo alikuwa anaonewa sana, maskini ya Mungu, ngali mwenye binafsi anashindwa kujielewa. Baba akamfungia ndani, hakuna kutoka, hakuna kwenda mahali popote, afanyie ushetani wake pale pale ndani. Mama ilimuuma sana kile kitendo. Da. Anaenda mara ghafla akashikwa mkono, akamwambia hapana, hakuna ruhusa hiyo,
ขึ้นไปหรอก อยู่ห่างๆมันว่าจะดีกว่า
yule mwache baki hapo hapo. Mama akamwambia hapana.
ไอเด็กคนนั้นเนี่ย
Akamwambia amri nimetoa mimi, hakuna kumfungulia, hakuna kumpa chakula, hiyo ndo adhabu yake.
นี้ได้ยังไงอ่ะ โซล่าจะเสีย
Akamwambia lakini mtoto yule unamlaumu kwa sababu gani? Yeye anakosa gani unamlaumu mtoto?
ใช่ ผมจะเป็นบ้า
Namlaumu? Upumbavu anaofanya unanitia aibu na maana uone.
เกิดเรื่องเดือด
Shetani mkubwa yule, shetani yule.
จนเราจะเจ็บจะตาย
Na ushetani wake mimi nizidi kumbeba na beba ushetani mimi. Eh?
มันทั้งนั้น เพื่อนบ้าน
Huyu ni shetani. Kitendo cha mtoto kuitwa shetani akashika yale masikio.
ต้องย้ายโรงเรียนจนไม่
Ile sauti ya kumuita shetani ikazidi kumkera mtoto.
มีแต่มัน
Nimesema siwezi kaa na shetani kama yule.
ทำให้เรา
Hiyo ndo adhabu yake. Hakuna kumpa chakula, hakuna kumpa chochote mpaka atakapofia pale. Akamwasha kibao. I say. Mama alichukia kinyama. Bwana mdogo anayekumbuka sauti ya babake alikuwa akizungumza sasa hivi ya kwamba yeye ni shetani, hakuna kula, hakuna kufanya chochote. Akashikwa na hasira bwana mdogo. Kitendo cha kushikwa na hasira, hali ikabadilika. Umeona? Hali ikabadilika pale pale bablai. Taa zinaanza kufifia. Mambo yameshaanza kubadilika. Haya ndo madhara ya Sola. Sola kishashikwa na hasira, mambo yanakuwa hivi.
คุณเห็นไหม พอแล้ว คุณทำไมอย่างนี้
Unaona? Umeona nakuuliza? Mimi nimesema kwamba ninachokifanya niko sahihi. Ona upumbavu unaofanya, unaona? Hii yote ni kwa sababu ya shetani aliyoko ndani. Sasa subiri nikuonyeshe. Akamkamata mkono, unaenda kufanya nini?
กูจะฆ่า
Unaenda kufanya nini nakuuliza? Mwache mtoto. Mtoto anakosa gani? Sogea mpumbavu wewe. Che.
ปีศาจผมไม่ใช่ปีศาจ
Chali alizidi kupiga makelele mzee. Piga makelele, piga makelele kujituliza nafsi yake, lakini hasira zikampanda. Hasira zilipompanda mzee baba akapiga makelele, ngoma zikanyanyuka mzee baba. Hey, hey. Kumekucha. Ngoma zikapanda hewani zote mzee baba. Cheki vituko vyake. Mzee anaingia. Unafanya kitu gani? Mama akapiwa na tenesi. Mtoto kuona ni mamake ita tu mama, zikashuka zote chini pale. Kaa kimya.
หยุดตรงนั้นเลยนะ
Kaa mbali na mke wangu. Puzi mkubwa wa shetani wewe.
อย่าทำอะไรลูกนะ
Acha kumlaumu mtoto.
จะไม่เป็นไร
Sola anakosa lolote. Acha kumlaumu mtoto. Mtoto anakosa gani?
โซล่า แกทำอะไรลงไป
Sola, unafanya nini? Eh? Bwana mdogo analaumiwa na hajui chochote maskini. Yeye tu akishashikwa na hasira zake mambo ndo yanakuwa hivyo. Ah, I say. E bwana, zile taarifa moja kwa moja zilifika mpaka sehemu husika. Leo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni tofauti kubwa sana kwa Sola. Sola alifuatwa na watu special ambayo mwenyewe binafsi hakuwajua hao watu wametoka wapi. Walimfuata na gari, wakaja wakamchukua, na baada ya kumchukua Sola akapanda kwenye gari. Anaiaga nyumba ya kwao ndio hivi anavyotazama. Huyu bwana wanamuita Uncle Soji. Uncle Soji alimfuata Sola na kuja kumchukua. Lakini anakopelekwa ni wapi Sola hatujui. Ngoja tuangalie. Ile gari ilisepa baada ya kumchukua Sola na kuondoka naye. Sola ni mtoto mwenye uwezo ambaye mwenye binafsi hajui inakuwaje. Nyumbani kwao ndo ilikuwa ni hapa. Na baada ya kumchukua Sola walisepa. Baada ya kusepa, chali yangu akiwa njiani
โซล่า
aliambiwa, Sola,
เธอต้องมาอยู่ที่สถาบันวิจัย
najua utakuwa unajiuliza maswali kwamba ni wapi unakopelekwa.
กำลังทำ การวิจัยเรื่องที่เกิดขึ้นกับ
Lakini isikupe mashaka yoyote kwa sababu nakupeleka sehemu iliyoko salama.
เธอ
Wewe ni bado mtoto, unahitaji kupata elimu, na sehemu ulipokuwa unasoma umefukuzwa. Ila mimi nataka nikusaidia na kupeleka sehemu kwa ajili ya kupata elimu yako. Umenisikia Sola?
ซึ่งในเชิงวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเทเล
Sehemu na kukupeleka na kupeleka sehemu iliyoko salama, lakini unachotakiwa kufanya, unatakiwa unitii na kunisikiliza mimi nitakachokuambia. Usiende kinyume na ukafanya ujinga kama ulikuwa ukiufanya shule mpaka ukafukuzwa shule.
ว่าจะช่วยคนได้หลายๆคน
Unatakiwa sehemu nako kupeleka. Yaani unatakiwa kuwa makini sana. Kile unachoambiwa na watu unatakiwa ufuate.
โซลาร์ว่าดีไหมล่ะ
Sola, unanisikia ninachokwambia?
ผมไม่สนใจหรอก
Nakusikia ndio.
ผมแค่อยากรู้ว่า
Ila siwezi nikakujibu kwa sababu huko ninakoenda sijui unanipeleka wapi.
รักษา
ได้สิ โซลาร์ได้
Ni kweli una haki ya kujibu hivyo kwa sababu hujui ninakokupeleka.
ผมหา
Sasa sababu ya kunichukua mimi nyumbani kwetu na kunipeleka sehemu huko ni nini?
กลับไปอยู่กับ
Nikuulize wewe, unakonipeleka huko sababu za kunitoa mimi kwa mama yangu ni kitu gani? Sasa bwana mdogo ambaye anamuita Sola pia alikuwa anatakiwa kujua, anahoji ili ajue kitendo cha yeye kutolewa kwao anapelekwa huko. Nini sababu za msingi za kumtoa nyumbani kwao? Hakupewa jibu na Anko Soji. Ile gari ilinyosha moja kwa moja mpaka ikafika huku. Naona? Ikafika moja kwa moja mpaka hapa. Ikazama huko ndani. Ni jengo moja kubwa sana. Na Anko Soji aliteremka baada ya kufika salama. Alimwamuru bwana mdogo naye pia ateremke. Chali yangu akateremka na begi yake kama kawaida. Anashangaa anakaribishwa katika jengo kubwa sana. Alimfuata Anko Soji taratibu na kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachokwenda kuendelea huku. Alizama ndani kama hivi bablai. Hili ni jengo gani? Na linapatikana wapi? Na linafanya kazi gani? Hiyo ndo maswali alikuwa anajiuliza Sola. Yeye ni bado bwana mdogo sana. Wakati anapita, ni jengo ambalo limeandikwa JTSD, yani Japan Technology Science Department. Liko Kita, Kyushu, Japani huko ndiko linakopatikana jengo hili. Sola, unakumbuka nilikuambia katika hii dunia sayansi iko moja lakini imegawanyika katika aina mbili. Neno sayansi ni moja, ile limegawanyika katika aina mbili. Kuna sayansi ya kusomea ambayo inafanywa tunaiona kama kurusha ndege na vinginevyo, lakini kuna sayansi inayofanywa na wanajini ambayo sisi binadamu hatuwezi kuiona. Unajua mwanajini unaweza ukamuomba, unamuomba jini na jini anakupa kutokana na kile ambacho yeye hana uwezo na ukampa kitu anapokea. Ili kuamini hiki, waulize wanaomiliki migodi kama Mererani na sehemu zingine. Wanachinja mbuzi na ile damu wanamwaga, wanampa jini. Jini anakunywa ile damu na anawapa wao madini. Hichi ukitaka kuamini waulize wachimba madini. Unajua jini ana uwezo mkubwa, kwanza anamiliki dhahabu nyingi mno, ila hana uwezo wa kumiliki damu. Kwa hiyo pindi unapompa jini damu anakunywa, yeye anakupa kile unachokitaka, kwa sababu yeye hana uwezo wa kumiliki damu, ila ana uwezo wa kumiliki mali. Tuendelee. Sasa tunarudi hapa. Bwana mdogo baada ya kufikishwa eneo hili alikuwa anachunguza mwanzo sehemu kabla mambo yote. Hichi ambacho ninachokuambia ukichunguza kwa makini, hata ukiwauliza wazee wakubwa watakupa majibu. Hapo zamani za kale wazee wetu walikuwa wanaenda kwenye miti mikubwa, wanaenda na kuku, wanaenda na kondoo, wanachinja, wanaomba Mungu kama mvua hainyeshi na inanyesha. Kama kuna kitu fulani kibaya kwenye kijiji wanaomba basi pale kwenye ile miti mikubwa, na baadaye miujiza inafanyika. Hivyo ndivyo jinsi walivyokuwa wanafanya. Ina maana wanapofika kwenye ile miti wanakwenda kufanya ibada ya kuomba majini au mizimu, na baada ya kuchinja ile kondoo wanatoa sadaka ya damu. Ile mizimu inakunywa ile damu. Baada ya kunywa ile damu, basi na wao wanafanya kazi ambayo wanadamu wanahitaji. Ukiwauliza wazee wa zamani watakwambia. Leo nitakupa faida ambazo hujawahi kutana nazo, kwa sababu Msati mimi ni mzee wa zamani. Mambo kama haya mimi nayajua. Kwa hiyo lazima nikupe dondoo moja baada ya jingine. Haya. Bwana mdogo anamuita Sola aliingizwa katika kitengo hiki hapa cha sayansi kilioko pande za huko Japani huko.
Huyu mtoto alikuwa ni mjanja kinyama. Kabla ya kuingia sehemu anachunguza kwanza. Ndio maana ushauri wangu siku zote unapoingia mjini, sehemu yote unapoingia sehemu, geuka kwanza, angalia ulipitia wapi. Sola aliletwa moja kwa moja mpaka hapa ndani.
โซล่า
Alembo Sola,
เนี่ยห้องของโซล่า
hapa ndipo mahali utakapoishi.
เนี่ยเธอต้องเป็นเด็กดีนะ
Chochote utakachokihitaji utakifanyia hapa.
ผมขอโทรศัพท์หาแม่ได้
Kwani nitakaa hapa kwa muda gani?
ผมคิดถึงแม่ ผมอยากเจอ
Nataka nijue muda nitakaokaa hapa yani.
แม่ไม่ได้
Akaambia mimi sijui muda utakaokaa hapa.
อยู่กับใครอ่ะ
Ila pindi tu watakapokamilisha zoezi juu yako watakuruhusu wewe uweze kuondoka.
บ้าน ไม่ได้
Lakini kingine ambacho nataka nikuombe Sola, wape ushirikiano watu hawa waliokuhitaji kukuleta hapa. Ukiwapa ushirikiano vizuri, basi kuondoka kwako itakuwa ni rahisi.
ผมสัญญา
Umenisikia?
ลุงสัญญาแล้ว
Mimi nataka nijue siku ya kutoka hapa. Akaambia okay. Haya. Akaondoka yule bwana. Basi baada ya pale bwana mdogo akaweka begi. Hapa ndo geto kwake kuanzia sasa. Akaanza kupachunguza kwanza. Huyu bwana mdogo mimi namkubali, ni mjanja sana. Kumbuka tunapewa story na Sola baada ya kutoroka katika hili jengo hili.
ใครอ่ะเธอก็ทำให้เขาเดือดร้อน
Anakumbuka bwana alivyoondoka alimwambiaje? Pindi utakapowapa ushirikiano watu hao wakafanikisha kile walichokitaka juu yako, basi kuondoka kwako inakuwa ni rahisi kuliko chochote. Haya ni matangazo tunayapata, tunasonga mbele. Bwana mdogo baada ya kumfikisha tu pale aliingizwa katika mitambo.
โซล่า ผมดูแล
Lakini baada ya kuingizwa katika mitambo, huku upande wa pili pia kulikuwa kuna mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike pia aliwekewa skrini, yeye kazi yake ilikuwa ni kumwangalia Sola tu, kila panapokucha anamwangalia. Unaona? Mashine wanaita Devil Lover kama nilivyokuambia, na hii ni episode ya pili, na hii ndio sauti ya Mfalme Msati Baba la Baba, inakupa burudani ambayo hujawahi kuipata katika maisha yako.
โดยซิดพาวเวอร์มัดโคลนดูด
Kumbuka tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Agri, jengo la Augusta, ofisi namba 4. Sasa mambo yale yaliendelea siku hadi siku, hatua kwa hatua.
อามีบ้าน There are jelly. Okay.
Sola alizidi kuwa anapata elimu akiwa pale pale, kwa sababu kule alipokuwa anaishi alinyimwa elimu.
And
Kwa hiyo wakati yuko kwenye kile kitengo pale tu akawa anazidi kupata elimu. Na kule kwenye kile kitengo mambo yalikuwa mengi. Alizidi pia kufundishwa hata kupambana kwa mapigano ya hapa na pale.
สวัสดีโซล่า โมริ
Muda unazidi kwenda, akaletwa kuja huku tena upande wa pili.
โตจิ
Leo alikuwa anahitaji kuweza kuipata damu ya bwana mdogo ambaye anamuita Sola kwa ajili ya vipimo na kutaka kujua huyu bwana mdogo ni kwamba ana nguvu ambazo hata wanasayansi wenyewe wameshindwa kuelewa, madokta wameshindwa kuelewa nguvu za huyu bwana mdogo ni za nini, zinatokana na nini.
อายา
Wakamuingiza katika mitambo maalum, wakamwangalia kwenye ubongo wake, wakaangalia kwenye mishipa yake, nguvu alizokuwa nazo zinatokana na kitu gani. Sasa baada ya kumweka pale, wakamwekea matunda yako pale. Umeona? Yaani wanasayansi hawa ni hatari sana, wakamwekea matunda. Sasa bwana mdogo akawa anafanya hivi, yale matunda akaanza kuyanyanyua kwa uwezo wake. Cheki anachokifanya, ananyanyua kama hivyo. Hii ndo tabia ya Sola. Wakawa wanashuhudia, wanaangalia tu. Umeona?
อาจจะเจ็บนิดนึงนะ
Sasa kitu walichokuwa wanakifanya cha kwanza kabisa kwa Sola, walitaka kujua kwamba Sola anapenda vyakula vya aina gani. Basi bwana mdogo walimdunga sindano kwa ajili ya kuchukua damu. Baada ya kuchukua damu, wanataka kwenda kuangalia, je, hii damu nguvu zake zinatokana na kitu gani? Maana bwana mdogo ana nguvu. Baadaye wanampeleka kwenye mapigano na watu wazima, lakini panchi anaoipiga Sola ikikukuta baba kama umepigwa na mtu mzima. Umeona? Yaani panchi anaoipiga Sola akikukutana nayo wewe ukipigwa moja, yani kama umepigwa na limtu lizima. Bado mazoezi yalikuwa yanazidi kuendelea, vipimo vilikuwa pia vinazidi kuendelea, siku hadi siku Sola anazidi kuendelea kufundishwa tu. Lakini kule maabara kule bado vipimo vilikuwa vinaendelea. Sasa ilikuwa ni kwa mara ya kwanza first experiment ya mzee mzima ambaye wanamuita Sola, yani ilikuwa ni jaribio la kwanza la Sola kuchekiwa damu yake na kuchunguzwa ina nguvu kiasi gani. Yule bwana mdogo, yule mtoto mdogo, yeye katika chumba chake Yeye amekaaga tu, amewekewa pale, yeye anamwangalia tu Sola.
โมโมโกะต้องดูแลเขานะ
Sasa huyu ni bwana mtoto mdogo wa kike wanamuita Momoko.
ให้เขารู้
Hali ambayo Momoko, unanisikia ninachokwambia? Anaambia anko Soji, mimi nakuelewa.
อย่างดีที่สุดเลยค่ะ
Umeniambia niwe nakaa hapa kumtazama Sola. Akabwa ndio, mkariri sana, huyu ni Sola. Endelea kumtazama. Kwa hiyo Sola jinsi anavyokaa kule, anavyofanya mambo yake, huku ndani kuna mtoto wa kike ambaye wanamuita Momoko. Momoko yeye kazi yake ndio hii. Umeona? Basi ni vituko vituko tu vya hapa na pale. Basi Momoko alimpenda sana Sola kwa vituko vyake. Mtoto siku zinavyozidi kwenda alizidi kutolewa damu katika mwili wake. Kila panapokucha damu inatolewa. Lakini leo wakati anatoka katika chumba cha yule daktari, wakati anatoka alihisi kama vile kuna mtu kwa nyuma anamfuatilia. Lakini akasema okay. Na ni kweli kulikuwa kuna mtu anamfuatilia. Sola akageuka akatazama, anahisi kuna mtu anamfuatilia.
ชาวเปียเชเล่
ชอบเปีย
Haya. Sola anajikuta maskini ya Mungu. Kuna muda mwingine anaachwa anashinda na njaa bila kupewa chakula. Lengo ni kutaka kujua, je, akiwa na njaa nguvu zinapungua? Leo akaletewa msosi Sola. Akatazama, akaangalia kwa makini. Kuna picha alikuwa anaitazama hapa. Baada ya ile picha, sasa mezani pale kuna msosi. Walikuwa wanamwangalia hiki chakula ambacho Sola atakula kitakuwa kina, yani wanaangalia je kitakuwaje. Akazungusha zungusha kile chakula akaangalia, akaona hakina misho yote.
หักเหรอเดี๋ยวก็
Hasa akabeba chocolate.
เจ็บนิดเดียวก็เหมือน
Sasa akaulizwa na yule daktari, unapenda chocolate eh? Bwana mdogo akasema mimi ndio napenda chocolate. Akachukuliwa damu tena kwa mara nyingine. Wakati muda huo mambo ya Sola yanaendelea. Huyu bwana mdogo huyu hapa,
สวัสดี
Sola alimsalimia, lakini kamsalimia mtu ambaye hataki kusalimiwa, akasepa na kile kinani chake. Inaonekana mtu huyu ana matatizo ya miguu. Sola alimwacha kama alivyo. Siku zinavyozidi kwenda, Sola akazidi kuingizwa katika majaribio. Naona?
โซล่า
Sola
เธอต้องตั้งใจฝึกมากกว่านี้หน่อยนะ ในระหว่างที่ลุงกำลังหาวิธีรักษาเธออยู่ ต้องฝึกควบคุม
aliulizwa ni chakula gani ambacho anapenda kukitumia, na pia akaulizwa hizi nguvu zinatokana na kitu gani katika maisha yake.
เพื่อที่มันจะไม่
Sola alichofanya aliinama akasema kwamba yeye anapenda chocolate. Usiku akiwa amelala, Sola akaanza kuota ndoto.
ผมไป แม่
Akastuka, anapiga makelele, anamwita mama yake. Wakati muda huo Momoko yeye yuko zake kwenye skrini tu, kashampenda ubesti yake kinyama. Sola akarudi zake katika kile kimeza chake, akaendelea kufanya mambo yake. Soma soma vikadi vya hapa na pale. Leo aliletewa kikadi hiki hapa.
อ่ะมา
Damu ikachukuliwa tena kwa mara nyingine. Kila palipokuwa panakucha, Sola alikuwa anazidi kunyang'anywa damu, anapewa chakula, anakula, anashiba. Mwisho wa siku ilipita miaka 8. Unaona? Miaka 8 ilipita, Sola ndio huyu hapa, ameshakuwa ni mtu mzima kwa sasa. Anaingizwa katika sehemu za mazoezi kupigana na nini, lakini wanashangaa miaka 8, yani takribani miaka 8, chakula alichokuwa anampa Sola ni chakula ambacho kilikuwa kinazidi kumpa tu nguvu kawaida. Hapunguzi nguvu, hafanyi chochote. Yani kila wanapozidi kumpa chakula Sola anakula anashiba, lakini uwezo wake ndio unazidi kuongezeka maradufu. Wakajiuliza maswali, huyu chali ni kitu gani? Yani kila wakiona labda wakifanya hii project inafeli tu. Kila wanachokifanya project inafeli. Wanajaribu kumwekea dawa katika nguvu zake, labda zitapunguza nguvu, lakini wapi? Sola bado uwezo wake uko pale pale takriban miaka 8. Mpaka wakachoka akili mzee. Huyu jamaa vipi? Cheki anachokifanya Sola. Yaani kila alichokuwa anafanyiwa. Sasa akapewa chuma ili hapo zito anyanyue. Sola akajaribu mzee. Nyanyua lile chuma anashindwa. Nyanyua akashindwa, akaanza kutumia nguvu. Nyanyua, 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 nyanyua wapi? Nyanyua mzee, nyanyua wapi? Akatumia nguvu zake zote mzee.
Baada ya kutumia nguvu zake zote Sola, kuna kitu madaktari walikiona pale pale. Ina maana Sola baada ya kunyanyuka kukasirika, kuna mishipa imeonekana kwenye ngozi yake kwa juu.
แต่ผมมีอะไรคิดในหัวเยอะครับ แล้วผมก็คิดถึงแม่ด้วย
Aliulizwa swali, wajisikiaje kwa sasa baada ya kushindwa kunyanyua hilo chuma?
ไปบอก
Sola anasema nashindwa kuelewa, yani sina uwezo wa kunyanyua ile chuma kwa sasa.
อยู่กับแม่
Sasa aliambiwa sio na mashaka, unahisi kwa sababu gani?
ตั้งนานแล้วนะ
Sola aliuliza swali, nitaondoka siku gani hapa katika ile jengo? Mbona kila siku mimi nauliza lakini sipewi jibu?
มันจะไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้น
Nakumbuka aliambiwa kitu gani, akashikwa hasira.
แต่ลุงก็
Wewe uliniambia kwamba nikiwapa ushirikiano baada ya muda nitaondoka, lakini mbona nazidi kukaa tu, siku zinazidi kwenda.
ทำตามที่ลุงบอก
Muda wako wa kuondoka umefika.
ถ้าเธอจะโกรธลุง
Pindi utakapoweza kutupatia ushirikiano kwa muda mchache, tutakuruhusu utaondoka.
เป็นความมุ่งมั่นในการ
Bado vipimo vinaendelea juu ya nguvu zako wewe. Sasa Momoko ndio huyu hapa, ameshakuwa ni msichana mkubwa kwa sasa. Kajiandaa, akajiweka sawa. Haya. Wakati yuko pale akamuona Sola. Leo ilikuwa ni siku ya birthday ya bwana mdogo anamuita Sola. Sola akapata kadi akaisoma. Inamwambia happy birthday Sola. Huu ni mwaka wa 8 umekuwa rafiki yangu. Japo unioni, hujawahi kuniona.
ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร
Hasa anasema miaka 8 sijawahi kumuona. Basi asante. Asante. Sasa akakata ile keki, alivyokula tu ile keki ikamvutia. Chali yangu si akaanza kufakamia sasa. Kitendo cha miaka 8 madaktari ulikuwa hawajajua Sola anapenda kula chakula cha aina gani. Umeona? Hii ni kwa mara ya kwanza leo Sola anafakamia keki ya chocolate. Madaktari wanamuona Sola anachokifanya. Pale pale Sola akatamka. Akasema hiki ndio chakula ambacho anachokipenda. Umeona? Takribani miaka 8. I say. Lakini baada ya kula kile chakula takribani miaka 8 na miezi 6 baadaye akaja akatolewa damu. Yaani baada ya miaka 8 akala kile chakula miezi 6 akaenda akatolewa damu. Kutolewa damu anauliza vipi? Yule msichana ambaye wanamuita Momoko ndio huyo hapa. Momoko ameshakuwa ni mdada mkubwa kwa sasa. Sasa tunarudi hapa. Wanasayansi wameumiza kichwa mpaka wamechoka.
จุน
Mzee mzima yuko kwenye mitambo.
นะทุกอย่างโอเคครับ
Watu wako tayari kwa ajili ya kuanza kufanya uchunguzi na kutaka kujua. Walimpa ruhusa aendelee na shughuli zake. Mzee mzima anaambiwa tunaingia katika jaribio lingine tena la kunyanyua hicho kifaa, tujue tunafanyaje. Kumbuka nimekuambia ni katika kitengo ambacho wanakiita JTSD, yani Japan Technology Science Department. Akanyanyua kile kidude. Baada ya kunyanyua akaanza kukiumbisha na kukipeleka huku na kukirudisha huku. Wanashuhudia tu. I say. E bwana. I say. Na wakaona yes. Hii njemba iko vizuri. Haya.
สนับสนุนโดย
Bwana, kumbuka ni katika episode ya pili ya bonge la mashine safi wanaita Devil Lover. Unaza nini kitakachofuata katika episode ya 3 ya Devil Lover? Nikusibaki na mimi tusonge mbele kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Na hii hapa ni episode ya 3 tunakwenda kukutana nayo. Basi twende sambamba nami nikupe bonge la burudani. Asante. Hii hapa tunaiacha episode ya 3. Asante.
พูดไทยได้แบบชัดมากเลยอะนายเป็นลูกครึ่งเหรอ